Sumbawanga hii mpaka nyumbani kwa kijana Joseph, nyumbani kwa baba yake mzee Hulaya. Kijana huyu aliibuka kidedea kupitia Fiesta Lianzishe Innovation ambayo ilikuwa inakusanya vijana mbalimbali ambao wana vipaji mbalimbali ya kibunifu ya kuweza kutatua matatizo.
Sisi tulibuni umeme wa kufua umeme wa kutumia nguvu ya upepo, ambao ilikuwa ni kitu tofauti na vitu vyote vilivyopeleka pale. Ndio.
Na ni mitambo ya namna gani labda unaweza kumuelezea mtazamaji wetu?
Mitambo yenyewe yani kazi ya ni mapanga yanakuwa yamechongwa, yanaunasa ule upepo, kisha unasa upepo yanaanza kuzunguka. Yakizunguka yale mapanga yanakuwa yameunganishwa moja kwa moja na ile mota. Ile mota ile mota ndani inakuwa na sumaku, inatengeneza sumaku. Ikishatengeneza sumaku, zile sumaku kuna waya pembeni, pembeni ya sumaku kuna waya. Kwa hiyo zile sumaku inaingia ndani ya waya, inaanza kutembea, inafua umeme.
Nani amekufundisha mautundu haya?
Baba yangu alinifundisha kipindi nilipokuwa mdogo, alinionyesha njia na mimi nikaona sio vibaya kama nikiitupa njia yake, bora niendeleze. Ndio.
Sasa kupitia jukwaa la Fiesta ambalo limewaibua nyie, lakini pia nyie mtaenda kushindana na Watanzania mbalimbali ambao wanafanya pia bunifu mbalimbali. Mnajiona wapi sasa?
Hapo tutajitahidi kufanya bidii ili tuweze kuwa bora zaidi.
Ni kwa muda gani hamjawahi kupata giza?
Ni takriban miaka 21 tangu mimi kuzaliwa sijawahi kukuta giza. Ndio.
Kwa sababu ya umeme wa upepo.
Kwa sababu ya umeme wa upepo. Unafanya kazi kwa ufasaha vizuri kabisa bila shida yoyote.
Kwa maisha yenu yote mmekuwa mkitumia umeme wa upepo.
Kwa maisha yetu yote tumekuwa tukitumia umeme wa upepo. Yaani niseme tangu mimi nimezaliwa nimeukuta umeme wa upepo.
Umeme wa TANESCO nyie kwenu mkiutumia inakuwaje?
Huwa tunatumia kama ziada kwenye mashine ya kusaga mahindi tu. Kwa sababu hii mashine ni ndogo, haiwezi kuzungusha kuendesha ile mashine. Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya umeme wa TANESCO na umeme ambao mnautumia nyumbani?
Utofauti upo kwa sababu unakuta umeme wa TANESCO muda mwingi unakuwa unakatakata, unasumbua kama kipindi cha nyuma kidogo hapo umeme ulikuwa wa mgao. Kwa hiyo unaweza kukuta kuanzia asubuhi mpaka labda saa 8 ndio umeme unarudi, au unakuwa umekaa muda mrefu, afu kuna vitu unataka ufanye na kuvifanya hivyo vitu lazima utumie umeme. Kwa hiyo inakuwa ngumu, ndio tukaamua kutumia umeme. Kwa sababu umeme wenyewe muda wote mashine inazunguka, inachajiwe usiku, kuwe mvua, kuwe mawingu, yenyewe inafanya kazi. Ndio.
Okay. Sasa nyinyi mipango yenu ikoje baada ya baba yenu kupambana kwa muda mrefu sana kwenye hii taaluma, lakini nyinyi mmeadapt, mna mipango gani sasa kwenda mbele zaidi?
Sisi kama serikali ingeweza kutuwezesha, ingetufungulia, ingetujengea karakana kubwa ili tuweze kuzalisha mashine hizi nyingi zaidi ziweze kusambaa nchi nzima.
Mimi naitwa George Joseph Ulaya. Ni mzazi wa vijana wangu hao walioshinda jana, wanaoitwa Joseph George Ulaya pamoja na Peter George Ulaya. Kumbe walioshinda. Kumbe ninaona jinsi ambavyo walishinda na mimi nimefurahi, na hapa mko nyumbani tunapozalisha hii mitambo ambapo nao vijana wamezalisha mitambo yao ya ubunifu wao. Kumbe mashine hizi zinafanya kazi. Hizi mashine zinafanya kazi ya kufua umeme, ya kuvuna umeme kwa kutumia upepo. Ina maana upepo unavyokuja unaingia kwenye hii mashine, kumbe inazunguka, ikishazunguka imeshavuna tayari nishati ya mwendo kutoka mechanical energy kuwa electrical energy. Kumbe nguvu nishati mwendo inakuja kwenye nishati mwendo ya upepo inakuja katika mapanga haya, inanaswa, kumbe inazunguka. Ikishazunguka basi inazungusha mota pale chini. Kuna mota moja iko chini, nyingine iko juu. Na hii kama mnavyoiona hii mashine hii, kumbe umeme huu unasafiri kwa kutumia waya kwenda ndani. Na mashine hii ndogo ambayo ndio imeshinda kwenye ubunifu huu, na yenyewe inazalisha umeme, inavyozunguka pale mapanga yananasa umeme. Kumbe ile inatumia teknolojia ya dynamic shape, ambapo upepo unavyoingia kwenye zile panga ina lift mechanism, kumbe inazunguka mara mbili. Kumbe upepo ukipita kama upepo una spidi mita 3 yenyewe inatembea mita 6, kumbe ina uwezo mkubwa sana wa kutembea. Inapita kwenye waya hizi inaingia hadi ndani kwenda kuwasha vifaa mbalimbali. Kumbe huu waya unaingia hadi hapo moja kwa moja hadi ndani kwenda kuwasha. Na hii mashine ndogo hii ndio yule Peter naye ametengeneza, huyu Peter mdogo huyu.
Hii mashine Peter aliyotengeneza mdogo yenyewe ni wati 60. Hii ni kwa matumizi tu ya taa, ni wati 60. Kumbe sasa inaweza ikafungwa beti moja ya N20 na inatoa ampere current 5 hii. Yeye yuko shuleni, jana ndio alikuwepo. Kumbe inaweza kufungwa nguzo mita 6, bomba moja la mita 6 inatosha na inatoa volti 12. Kumbe kuchumisha volti 12 ukizidisha mara current 5 unapata wati, jumla yake ni wati 60. Ndio ukubwa wa hii mashine. Kwa mfano hapa amefunga vizuri, naona ikizunguka, na hii amefunga diode hapa. Hii diode inabadilisha umeme kuwa kutoka DC, kutoka AC kuja DC inakuja, na hapa amefunga hii taa ya indicator kuonyesha kwamba mashine imeshafanya kazi, imesha charge betri na imeshatunza umeme tayari. Kumbe ina maana hapa umeme sasa unaweza ukawasha kompyuta, unaweza ukawasha taa, na maalum hii ni kwa ajili ya taa. Kumbe ukiweka taa yoyote hapo ukiwasha inawaka. Ukiweka inverter hapa inafanya kazi. Kumbe hii ni maalum kwa ajili ya taa na ni mashine ndogo na ameitengeneza hapa muda mrefu na amekuwa ishaifunga hapo juu inazunguka sana. Kumbe juzi ndio alipenda ishuke iende kwenye maonyesho. Sasa jinsi ambavyo nauelezea huu mtambo waliounda hawa vijana, unakuta huu waya ule wa blue ambao umetoka nje uliopita chini umekuja moja kwa moja. Umekuja moja kwa moja hapa kwa system. Ule waya wa blue ndio huu hapa. Umekuja moja kwa moja, kumbe umechaji beti hizi tatu. Kwa maonyesho wamefunga beti hizi tatu ambazo sasa unaweza ukafunga tena mashine nyingine hii hapa, unaingiza waya hapa na mashine inachukua kibani hiyo kingine unaingiza waya hapa. Sasa huu unakuwa umeme mkubwa kwa hiyo mashine ndogo hiyo aliyotengeneza hao vijana. Kumbe ukiwasha hapa unaona sasa imewaka sasa, imekuwa na voti, umeme mkali, imekuwa kiwango cha TANESCO. Lakini ile mashine ndogo ambayo inaweza kutoa wati 1500 ikiwa imewezeshwa betri kabisa kwa kiwango chake, ndio inaweza kawasha hivyo. Sasa unakuta sasa umeme ukija hapa umepita kwenye waya huu. Sasa ulivyopita kwenye waya huu, umepita kwenye waya huu hapa. Si umeona? Sasa ukipita kwenye waya, ona sasa drill inaweza ikafanya kazi mashine. Hii drill inaweza ikafanya kazi ambapo ni kwa kutumia system hiyo hiyo ya waya ambayo ni waya huu umetoka kwenye mashine hiyo umekuja mpaka hapa, kumbe unaweza ukawasha hii ikafanya kazi. Pia umeme huo huo kwenye hiyo mashine ndogo tunayoisimulia hapo nje, ukija hapa kwenye system hii unaweza ukawasha cherehani. Hicho cherehani cha umeme kinatumia hii system hiyo ya ule umeme. Lakini sasa unakuta umeme unashona mama hapa na vyerehani viwili, anatumia umeme wa upepo kushona. Lakini sasa hapa kuna kitu kingine hapa unaweza ukajaribu tena. Maajabu ya hizi mashine hizi ndogo lakini na uwezo mkubwa sana. Sasa unaweza ukaona ikawasha radio. Hii radio. Hii radio inaitwa subwoofer hizi za kisasa ambazo vijana wanapenda, unaona? Sasa inalia. Na vifaa vingine vingi, kuunganisha waya kwa haraka haraka inakuwa ni tabu. Kumbe ndio mashine zinavyotembea namna hiyo. Sasa kule uwani, hii mashine kubwa ambayo inatumika hapa kwa miaka yote sasa ndio hiyo ambayo tunaweza tukaiona kule uwani, tukaona inavyofanya kazi. Hapa naona taa spotlight ile ina light inawaka ile pale, lakini TV inafanya kazi. Spotlight na spotlight zingine ziko nje kwa ajili ya security, kwa sababu hapa nilishawahi pata shida, vijana wakatuibia matairi ya magari. Yani spotlight zinawaka vizuri, na TV hii hapa tunapata matangazo kila siku, na mimi mpenzi sana wa taarifa za habari. Umeme huu umetunufaisha kwa kiwango kikubwa sana kwa hii zaidi ya miaka 21 tangia natumia umeme huu wa upepo. Kwa kweli umefanya kazi kubwa sana. Maanake kuanzia karakana hii kutoboa vyuma, kukata vyuma, kujenga, kuchomelea, sasa kuwasha friji na hii oven yangu, hii oven tunayopenda kuoka mikate, na hii ya kupikia chai asubuhi hii unachomeka kwenye umeme unapata chai inaenda vizuri. Na zaidi hapo sasa umeme wa TANESCO ukikatika ilikuwa tabu sana, na bili ya umeme wa TANESCO mimi hapa na vyombo vingi ilikuwa ni gari kubwa sana, gharama kubwa sana. Kumbe ndio nikaona umeme wa upepo huu utakuwa sawa. Kwa mfano hapa matangazo ya TV nayaona yote muda wote bila wasiwasi. Na hata hapa kijijini kwetu hapa Katandala watu huwa wanastaajabu umeme ukikatika sehemu zote hapa kuna kuwa mwanga. Kumbe unatunufaisha sana. Ndio maana umeme ni wa bure.
Nimefunga ma spotlight makubwa kama hayo nje nyumba yote inazungukwa na ma spotlight makubwa, kumbe hata majirani zetu hapo wanapata mwanga. Sasa hakuna usalama unakuwa ni mkubwa sana.